Mjadala ulianzia hapa, kwa nini wafanyabiashara na wachimbaji kuelekeza kutenga angalau asilimia 20 ya dhahabu wanazozalisha kwa ajili ya kuiuzia Benki Kuu kabla ya kusafirisha kwenda nje ya nchi. Tangazo hilo lilitolewa Oktoba 1 mwaka huu na Wizara ya Madini. Manung'uniko ya wafanyabiashara hao yamemfikia gavana wa Benki Kuu.
Marekebisho ya sheria yaliyofanyika kwenye kifungu cha 59 cha sheria ya madini kimeitaka Benki Kuu kuendelea kuwa mnunuzi, lakini kinawapa fursa Watanzania wanaofanya shughuli mbalimbali wakafikia kiwango cha kuuza dhahabu yao watenge kiwango kisichopungua asilimia 20. Kwa ile ni fursa, ndio maana utakuta kuna vivutio vingi. Labda mtu huyo unasema kuna mwitikio mdogo, inawezekana ni kutoelewa. Lakini tumeona wengine wameanza kuuza tangu juzi, wengine wameuza jana. Ndio maana nimesema hata jana tumepokea dhahabu nyingi tu. Kwa hiyo sisi tunaendelea, lakini nimesema pia mtu ambaye haelewi au ana changamoto asisite kufika kwenye ofisi zetu za Benki Kuu.
Mtaalamu wa madini na mshauri mwelekezi, yeye anashauri utekelezaji wa sheria hiyo ujikite katika kunufaisha pande zote mbili.
Nchi zote zilizoendelea duniani na zenye uchumi ulioimarika zina reserve ya dhahabu. Kwa hiyo itakiwa kwamba kumesha kuwepo na huu mjadala na makubaliano yamefikiwa, changamoto zote ambazo zinaweza kujitokeza ziwe zimeshaainishwa na kufanyiwa kazi. Kwa hiyo sasa hivi utekelezaji unaanza, ndio changamoto zinaanza kujadiliwa baada ya kuwa utekelezaji umeanza, au zilijadiliwa lakini labda hazikufikiwa mwafaka. Baadhi ya sababu zinazotolewa na wachimbaji, mojawapo kubwa ni kwamba kwenye uchimbaji kuna kitu kinaitwa pre-financing, kwamba wewe unataka kununua dhahabu au unataka kuchimba dhahabu, lakini mtaji wako kidogo umepungua. Unaweza ukaenda kwa mtu ambaye ana mtaji akakuongezea mtaji kwa masharti kwamba utakapozalisha yale madini umuuzie yeye. Sasa kama umeshaingia kwenye mkataba wa namna hiyo wa pre-financing, sasa unaambiwa kwamba asilimia 20 ya hiyo itabaki hapa. Kwa hiyo inaweza ikakuletea changamoto kati yako wewe pamoja na yule ambaye ali finance.
Katika kipindi cha miezi 12, Benki Kuu ilinunua kilo 418 za dhahabu ili kuongeza akiba yake, na katika mwaka huu wa fedha inakusudia kununua tani 6 za dhahabu. Kikao cha kesho huenda kikaja na majibu ya namna gani ya wachimbaji hao na wafanyabiashara wanaweza kuzungumza lugha moja katika utekelezaji wa sheria hiyo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.